Yes, karibu mpenzi mfuatiliaji wa Story ya UKUMWENE kwenye channel ya YouTube, lakini na wewe ambaye unatufuatilia kupitia Swahili 24 Podcast kwa njia ya Anchor.fm, Google Podcast, YouTube, lakini vile vile Spotify pamoja na Amazon. Na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa. Kwa majina naitwa Mchox International, kule Instagram nafahamika kama MC Mchox, Facebook nafahamika kama MC Mchox, lakini kwenye YouTube channel tunatumia Mchox International. Tuende kwenye sehemu ya pili, lakini vile vile nikukumbushe kwenye sehemu ya kwanza tulipoishia ilikuwa ni pale guest ambapo Daudi pamoja na Shebi ambaye ni mwenyeji wake pale kijijini alimpeleka kwenye guest ya Mama Mingoi na Mama Mingoi akawakaribisha vizuri na kuwakabidhi chumba. Naomba tuendelee pamoja kwenye sehemu ya pili ya stori yetu ya UKUMWENE. Karibu mpenzi mfuatiliaji. Sehemu ya pili ya stori yetu ya UKUMWENE inaanza kama ifuatavyo. Maelezo ya Shebi yalionekana kumchefua Mama Mingoi. Walilipa kile chumba, kisha Daudi akahifadhi begi lake dogo la mgongoni na kuanza kutaka kuondoka. Akiwa njiani, Daudi anamuuliza Shebi, Shebi, hapa chakula anaweza kupata maeneo gani? Shebi anamjibu, bro, inabidi turudi kule kule uliponitoa. Si umeona huku ni giza? Taa zinawaka hapa tu kwenye hii gesti. Daudi akajibu, sawa, haina shida. Inabidi tuite bodaboda basi, gari niache hapa. Nadhani haitakuwa shida. Shebi akajibu, hamna shida brother, twenzetu tu. Wakatoka mle ndani na kuelekea nje. Anti, natoka mara moja kucheki chakula, ila nitawahi kurudi. Daudi akiwa anamwambia Mama Mingoi. Mama Mingoi anamjibu, wala usijali, utanigongea dirishani mkiwa mnarudi, nitawafungulia. Daudi akasema, sawa, asante, haya baadaye. Haya, karibu tena. Mama Mingoi anamjibu Daudi. Wakiwa njiani kuelekea kijiwe cha bodaboda, Daudi anaongea na kumuuliza Shebi, hivi kwa nini umemwambia kama nimekuja na mke? Shebi anamwambia, bro, huyu mwanamke sio hapa kijijini inavyosemekana ameungua, yani ni mwathirika. Kwa hiyo mimi wewe ni kama brother yangu, nitakapokuacha ukaangamia kwenye hili shimo nitajisikia vibaya sana. Daudi akamwambia, du, Shebi wewe ni mtu poa sana. Shebi anamjibu, ndio hivyo bro, wala usijali. Wakafika kwenye eneo la bodaboda, wakapanda mishkaki, yani wawili kwa pamoja, kisha wakaelekea kwenye eneo la kuuzia chakula. Baada ya mwendo wa dakika kama 10 walifika na kukaa foleni kidogo. Kwenye banda linalouzwa chipsi iliwalazimu wakae foleni kidogo kwa sababu walikuta viazi ni vichache na watu wawili watatu walikuwa wanasubiri pale. Na eneo ambalo lilikuwa linauza vyakula ilikuwa ni sehemu moja tu. Shebi akiwa anaendelea kumpa stori za hapa na pale kijijini pale, Daudi ghafla akatokea binti mmoja mrefu, mwembamba na mwenye ngozi ya chocolate. Ile sura Daudi alikuwa anaikumbuka, ndiye yule binti aliyemuona kwa mzee Sudi akiwa anavuka barabara. Daudi kwa sauti ya chini anamuuliza Shebi. Daudi anamuuliza Shebi, Shebi, huyu mtoto nimemwona mida fulani hivi kule nyumbani kwa mzee Sudi. Unamfahamu huyu binti? Shebi anamwambia, aka katoto ni katoto ka huyo mzee Sudi na ndio kasomi ketu hapa kijijini. Unaambiwa alifaulu peke yake kata nzima hii. Daudi anashangaa, du, kwa hiyo shule nzima iko peke yake kwenye hii kata. Shebi anamjibu Daudi, unaambiwa anaongoza mpaka madume katika kata nyingine huko shuleni kwao. Na usimuone hivyo, hataki kabisa kusikia habari za wanaume hata kidogo. Wengi wanasema anajisikia sana kwa sababu ya uzuri wake. Daudi baada ya kusikia vile akainuka na kumfuata yule binti pale kwenye kile kibanda. Sasa kilichojiri sasa, Daudi anamsalimia yule binti, dada mambo. Yule binti akujibu lolote, labda kwa sababu ya ugeni wa Daudi, hivyo akaogopa. Daudi akaendelea kuongea, sister, nakusalimia sio kwa ubaya, lakini kama nimekukosea I'm sorry. Yule binti akaendelea na mambo yake kama ongeleshwi na mtu vile. Tena ndiyo kwanza anamsemesha muuza chipsi amfungie haraka chipsi, kwani zamu yake ilishafika muda mrefu. Daudi akawa anamwambia muuza chipsi, bro, unamdai shilingi ngapi wewe dada? Daudi anamuuliza muuza chipsi. Muuzaji anamwambia ni 1500 tu kaka. Daudi akamwambia muuza chipsi, nitalipa mimi, mfungie tu aende. Binti akamwambia muuza chipsi, hapana, ninayo hela, nitajilipia mwenyewe. Daudi aliposikia sauti ya yule binti ndio ilimchanganya zaidi. Ni kama sauti ya mwanamama Celine Dion akikubembeleza na nyimbo zake za malavidavi. Alichoamua Daudi ni kama mtu aliyemwagiwa maji vile ya birthday.
Pasipokuwa na kumbukumbu hiyo. Alichofanya Daudi aliduaa sana pale. Nadhani kitu pekee alichowaza kichwani kwake, imekuwaje binti kama yule kupatikana kwenye ardhi ile? Daudi alikuwa anajiuliza maswali. Shebi alimwangalia Daudi kisha akamuuliza, brother, vipi naona unamwangalia sana mtoto? Daudi akamuuliza Shebi, yupo form ngapi huyo binti? Shebi akamwambia, nasikia yuko form 6 si. Nadhani anajua atakuwa ndo anamalizia malizia, maana nilimsikia kwenye simu akiongea kwa Kiingereza, sijui ndio mnaita ung'enge wenyewe wasomi. Daudi akacheka, anamuuliza Shebi, anajua kuongea Kiingereza? Shebi akamwambia, anajua kuongea vizuri, na wakijenga kizungu hapa kijijini kwetu, yeye ndio anakuwa anaitwa aweze kuongea nao. Daudi akawa anacheka, kumbe sasa nimeelewa, na ndio kwa nini anakuwa kiburi sana huyo binti. Daudi akawa anamwambia Shebi. Shebi akawa anamuuliza Daudi, kwa nini unasema hivyo kaka? Daudi akamwambia, anyway, achana na hizo story. Shebi, wewe endelea kusubiria viazi vyako hapa, ukishavipata tutawasiliana baadaye. Acha niende kwa mzee Sudi. Daudi akashangaa, he bro, wewe ndio mwenye njaa na wewe ndio umesema nikusindikize, mimi nimeshakula. Daudi akatoka huko anamwambia Shebi, wewe tulia dogo, mimi nitakula baadaye, si bado yupo huyu jamaa anauza chipsi. Shebi akasema, haya poa, mimi sina shida bro, sasa tutawasiliana vipi wakati mimi sina simu? Daudi akamwambia, uje pale guest baadaye majira ya saa 4 nitakuwa nimesharudi. Shika hii shilingi 10,000, lipe hizo chipsi, nenda kale na wenzako, kisha chenchi utafanya kama nauli ya bodaboda. Shebi akamwambia, poa brother. Daudi akasema poa baadaye. Daudi akaita boda kuelekea kwa mzee Sudi. Anafika kwa mzee Sudi anakuta duka limefungwa. Anaenda kugonga mlango wa mbele, ghafla uso kwa macho na yule binti ambaye alikutana naye kule kwenye chipsi. Anashangaa kumuona pale Daudi. Binti anamuuliza, he, nikusaidie nini we kaka? Daudi akamwambia, samani, mzee Sudi nimemkuta. Binti akashangaa, umemjuaje babangu wakati wewe unaonekana ni mgeni hapa kijijini? Tena nilikuacha kule kwenye chipsi. Daudi akamwambia, ni kweli, lakini ungeniruhusu kwanza niingie ndani. Binti akasema, hapana, siwezi kuruhusu wageni, mimi sikufahamu. Subiri hapo nje nikuitie mzee. Daudi akasema sawa. Daudi alishangaa misimamo ya yule binti, akawa anaendelea kujiuliza maswali. Inawezekanaje mtoto kama huyu anaonekana yuko smart sana kichwani akapatikana mazingira haya? Baada ya dakika mbili mzee Sudi anatokea. Vipi mjukuu wangu, ukufanikiwa kupata chumba? Daudi akamwambia, ndiyo mzee wangu, nimepata hifadhi ya gari langu tu pale kwenye ofisi za CCM. Kwa hiyo nimeamua kurudi kwako hapa ili nikuombe niweze kujihifadhi hapa. Mzee Sudi akamwambia, wala usiogope mwanangu, jisikie huru. Mzee Sudi akaanza kumuita binti yake, Ukumwene, Ukumwene. Akasikia sauti ikiitikia, abehe baba. Mzee Sudi akasema, njoo haraka. Daudi akamuuliza mzee Sudi, Ukumwene ni binti yako? Mzee Sudi akamwambia, ndiyo, walizaliwa wawili, yeye pamoja na kaka yake. Kaka yake hayupo, ameenda huko maporini. Aha, nini maana hilo jina Ukumwene? Daudi akimuuliza mzee Sudi. Mzee Sudi akamwambia, kwa maana ya kilugha yetu Ukumwene ni shujaa wa vita. Daudi akasema, aha, kumbe. Ghafla anatokea Ukumwene na kusikiliza maelekezo kutoka kwa baba yake. Nini kitatokea kwenye sehemu ya tatu ya stori yetu ya Ukumwene? Mimi na wewe hatujui. Mzee Sudi amemkaribisha Daudi ndani ya nyumba yake. Daudi haelewi kilichompeleka kwenye nyumba ya mzee Sudi zaidi ya kuchanganyikiwa na muonekano, sauti ya Ukumwene kwenye ile nyumba pale. Mapokezi haya ya Daudi pale nyumbani kwa mzee Sudi yanaashiria nini? Na vipi kule chumbani alipoingia Daudi, nyumba ya wageni ambapo alifikia kwa mwanamama Mama Mingoi, atarudi tena ama atalala kwa mzee Sudi? Nini kitaendelea katika sehemu ya tatu? Mimi na wewe hatujui. Jina naitwa Mchoksi International, Mchoksi Mchopanga, Mchoksi Mchongoma. Nifuate Instagram MC Mchoksi, lakini Facebook natama nafahamika hivyo hivyo kama MC Mchoksi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.